Global Exclusive.
Wakati huu timu ya taifa inajiandaa kwa ajili ya michezo kadhaa ya CHAN. Hivi sasa niko na CEO wa klabu ya Yanga, Simon Patrick, na tutazungumzia mipango yao kama klabu kuelekea games za kimataifa. Tunafahamu kwamba Septemba kikosi chao kitaanza kumenyana na Zalan FC ya kule Sudan, na tumetaarifiwa kwamba mechi zote mbili zitachezwa katika dimba la Mkapa. Kwao hii ni faida kiasi gani na watatumiaje faida hii ya kucheza mechi zote nyumbani, ikiwemo mchezo wa ugenini nyumbani hapa katika dimba la Mkapa, lakini pia vitu vingine husiana na kikosi chao cha Young African. Simon Patrick, kwanza mmetoka Arusha, mechi zote mbili mmeweza kupata ushindi, alama 6 mkiwa ugenini, ni jambo kubwa sana, hongereni.
Asante sana, asante sana.
Okay, tuambie kuhusiana na mipango yenu sasa kuelekea michezo ambayo inafuata, hususan michezo ya kimataifa. Tumesikia kwamba Zalan wametoa taarifa kwa CAF kwamba watatamani kuchezea michezo yote miwili katika dimba la Mkapa.
Ni jambo jema sisi kwetu kama club, kwa sababu tutakuwa tunacheza katika cloud ya nyumbani. Lakini in terms of football hatujipi sana furaha kwa sababu tunajua mpira wa miguu na majibu yake na chochote kinaweza katokea. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba tunafurahia sana kwa sababu mwisho wa siku wanaoingia uwanjani wachezaji 11, lakini sisi in terms of maandalizi ya kiufundi nadhani technical bench wameshajipanga. Sisi kama viongozi tumesupport technical bench kwa kila kitu ambacho wanahitaji kwa ajili ya maandalizi ya game kwa kuhakikisha kwamba tuna wa facilitate. Lakini in terms of maandalizi ya uwanjani, wana program yao ambayo wanadhani baada ya siku ya game kuja kukaribia basi watakuwa wako fit 100%. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea, nadhani mambo mengine mtapata as time goes on, lakini so far team imeresume leo. Ilikuwa imepata mapumziko ya siku 2 baada ya michezo migumu sana kule away. Kwa hiyo wameresume na wako tayari kwa kujiandaa kwa ajili ya hizo games.
Okay, labda msimu uliopita tuliona mlicheza na Rivers na mkatolewa katika michezo yote miwili ambayo mlicheza nyumbani na ugenini. Msimu uliopita kigezo kikubwa sana kilisemwa ni kwamba ITC za wachezaji. Msimu huu ikoje? Maana tayari mmesajili katika dirisha hili kubwa la usajili.
No, msimu uliopita kigezo hakikuwa ITC pekee, kwa sababu ukiangalia hatukuwa na maandalizi mazuri ya pre-season, that's number one. Lakini number two ni kwamba tulikuwa tumetoka kugather team kubwa, tulisajili wachezaji wengi ambao hawakupata muunganiko mzuri kwa muda mfupi ambao waliupata. Alafu disadvantage ya tatu ilikuwa ni kwamba tulitoka pre-season moja kwa moja tukaenda kucheza hiyo Champions League. Kwa hatukuwa tumejiandaa kwa muda mrefu. Lakini this season situation is different kwa sababu tayari tumepata maandalizi mazuri, japo ilikuwa na yenyewe muda mfupi, lakini ilikuwa ni mazuri ya pre-season kwa sababu tulifanya uamuzi mgumu sana wa kubaki Tanzania given the time that we had. Tukaamua tubaki Tanzania tujiandae, ikatusaidia, tukacheza mechi moja ya kirafiki ya kimataifa, tukajiandaa tena, tukacheza mchezo wa ngao ya jamii, tukafanya vizuri, tukaenda kucheza game za ligi mbili, game ngumu sana na zenyewe tukashinda. Kwa hiyo tukabold kwenye hayo maandalizi, tukawapa wachezaji muda mfupi wa kupumzika na sasa hivi wamerudi. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea na wachezaji, na this season ni kwamba kikosi hiki kwa 80% ni kile cha msimu uliopita ambacho kimecheza kwa mafanikio makubwa sana, nadhani ya kihistoria, kwa sababu ni muda mrefu sana toka tumepata mafanikio hayo, kwa maana kwamba kimechukua makombe matatu, ngao ya jamii, FA, ligi kuu, lakini kimemaliza msimu bila kufungwa, unbeaten record. Kwa hiyo ni kikosi hicho ambacho this season kimeboreshwa kidogo kwa kuongezewa baadhi ya wachezaji kiufundi. Kwa hiyo ndo kitu pekee kinanipa confidence kwamba msimu huu utakuwa tofauti na msimu uliopita, kwamba last season tuligather squad mpya, lakini this season hatujasajili wachezaji wengi, hapana. Ni usajili wa kiufundi tu, just kuongezea qualities katika yale mapengo machache machache yaliyokuwepo. Lakini tukiachana na hayo ni kwamba maandalizi ya msimu huu tuna imani tutafika mbali, kwa sababu technical bench tumeipa malengo ya kuhakikisha angalau yanatufikisha kwenye group stage. Hatukutaka kuwapa malengo ambayo ni unrealistic. No, this is the first time. Last season tulikuwa eliminated kwenye preliminary round. This season hatukutaka kuwapa pressure kubwa.
Malengo tuliyowapa ni kuhakikisha wana retain makombe yote ambayo tulishinda msimu uliopita, na umeona katika implementation ya hiyo objectives tumefanikiwa lengo la kwanza kwa maana ya kushinda ngao ya jamii. Kwa sasa hivi tunawadai makombe mawili kwa maana ya FA na ligi kuu, lakini in terms of Champions League tumewambia at least this season watufikishe kwenye group stage. Wakifika mbali itakuwa ni echo, ni nzuri, lakini at least kwenye group stage.
Timu mbalimbali zinazoshiriki michuano ya kimataifa ikiwemo hapa nyumbani tuna Simba, Yanga, Geita na Azam FC tayari zimetoa ratiba kwamba zitacheza michezo kadhaa katika kipindi hichi ambapo timu ya taifa inacheza. Watashiriki michuano kadhaa ikiwemo kujiimarisha hata friendly game, kujiimarisha katika michuano ya kimataifa. Nyinyi Yanga, mipango yenu ikoje?
Na sisi kama club tuna mipango yetu. Kwanza kama nilivyokuambia, sisi hatufanyi mambo yetu kwa sababu timu fulani zimefanya hivi, na pia hatufanyi vitu kwa ajili ya kumuonesha mtu au kumfurahisha mtu. You are pure into business. Tuna programs zetu ambazo ni internal programs ambazo ndo technical bench wanaendelea nazo, lakini tutakuwa na friendly games zisizopungua mbili, kwa maana moja ya kimataifa na moja ya ndani. Nadhani muda utakapofika, arrangement zikikamilika kwa asilimia 100, basi tutaweka wazi kwa mashabiki wetu, wapenzi na wanachama wajue program tulionayo ya friendly games, lakini niwahakikishie kwamba lazima tuhakikishe tuna friendly games kabla hatujafika kwenye hizo games.
Okay. Nyinyi kama Young African, labda katika upande huu wa kimataifa umetoka kuniambia kwamba hamjataka kumpa kocha malengo ambayo ni makubwa, nusu finali, finali, robo finali na vinginevyo, mmempa malengo ya makundi. Kwa nini makundi? Na unaona kwa namna ambavyo Young African kikosi kilivyo, lakini pia benchi la ufundi, mnaweza kufika katika hatua hiyo ya makundi katika upande wa CAF Champions League?
Unajua, hii ni biashara ya mpira, na unavyoongelea football unabidi uongelee katika uhalisia wake. Umenielewa? Na pia ni kitu ambacho hatupendi sana sana katika uongozi wangu mimi, sipendi kuwa impress au kuwa promise sana watu wa mpira, yani kwa maana ya wanachama, wapenzi na mashabiki au stakeholders wa mpira. Tunajua football inachezwaje. Kwa kikosi tulicho nacho kinaweza kikafanya makubwa ndio, lakini in terms of planning, objectives ambazo unaziweka, lazima umpe mtu malengo ambayo ni realistic. Ile ni Champions League. Na sinavyosema hivyo simaanishi kwamba hatuwezi kufika nusu finali. Tunaweza tukafika. Lakini unavyomwekea mtu objectives lazima uweke katika uhalisia. Sasa hivi tumeona vilabu vingi sana vimefanya investment. Umeelewa? Unaweza kuwa unajisifu na kikosi kizuri, which is true, lakini huwezi kujua wenzako wamejipanga vipi. Na sisi tunataka tunapofika, tunavyokuja kumpa coach malengo ya nusu finali, tu tunayafanya kiuhalisia kwamba tumefanya investment kweli ambayo inaendana na nusu finali. Lakini kwa sasa hivi tumempa malengo ambayo ni realistic kwamba kwa kikosi tulichonacho na kutokana na performance ya msimu uliopita, this season kwanza kwa kuanzia tufike angalau makundi msimu huu. Alafu tukifika kwenye makundi au tukifika mbali zaidi, then tuta build on that kwamba tutaangalia tumefika wapi, alafu msimu ujao tutakaa tutafanya analysis ili kusudi tuvuke sasa kutoka hapa tulipofikia kwenda mbali zaidi. Tuna improve up, then tuna improve katika yale maeneo, then tunampa malengo mapya kwamba now this season kutokana na kwamba tumefanya technical improvement ya maeneo haya, tunaomba utuvushe hapa utupeleke sehemu nyingine. Kwa hiyo hatukutaka kufanya vitu vya kuwa promise au kuwa excite watu wa mpira kuonesha kwamba tunafanya 1 2 3, hapana. Hatutaki kuwadanganya watu wetu, na haimaanishi kwamba pia tuna kikosi ambacho hakiwezi kufika nusu finali, la hasha, lakini tunataka tumpe mtu malengo ambayo ni achievable. Umeelewa? Lakini ni sasa na leo sema timu ya taifa unaipa malengo ya kuqualify moja kwa moja World Cup mwaka huu, mfano ingekuwa tuko katika hiyo nafasi, yani unakuwa kweli umempa for the sake of kumpa, lakini not realistic. Lakini haimaanishi pia kwamba haiwezi kuqualify. Kwa hiyo sisi tumeamua kuwa wazi kwa kumpa malengo ambayo ni realistic kutokana na situation ilivyo.
Okay. Hivi juzi tu niliona picha kupitia mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba mlikutana na waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Mohamed MchengerWa, na akazungumza swala la viwanja. Simba na Yanga mkatakiwa muwe na viwanja vyenu. Hili swala tulisikia pia katika moja ya ajenda ya rais wa Yanga wakati wa uchaguzi pale katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere Posta, na alichaguliwa na akasema kwamba atahakikisha kwamba swala la uwanja linakuja. Kitu gani ambacho mlizungumza na mheshimiwa waziri, lakini pia mipango yenu nyinyi kama Young African? Tumesikia pale Jangwani lazima ije Taasisi ile ya serikali ya kukagua viwanja na kuhakikisha kwamba kiwanja kile kinaweza kikajengwa kuwa kama uwanja wa mpira wa miguu?
Kwanza mkutano wetu na Mheshimiwa Waziri wa Michezo, Mheshimiwa Mchengerwa, haukuwa na lengo la kutukumbusha tuwe na viwanja, lakini ulikuwa na lengo la kutukumbusha sera ya michezo ya Tanzania. Na katika sera ya michezo ya Tanzania, moja ya component ni vilabu kumiliki viwanja vyake. Kwa hiyo alitumia mkutano huu kutukumbusha majukumu yetu kutokana na ile sera ya nchi kwamba ni vilabu, ni it's the obligations of the club kuhakikisha kwamba wanakuwa na vilabu vyao, which is a good thing. Na sisi tulichukulia hiyo kama changamoto kwa sababu ukizingatia kwa ukongwe wa vilabu vyetu, sana sana sisi na ndugu zetu, ni kwamba ni vilabu vikongwe sana, tulipaswa tuwe tuna mafanikio zaidi ya tulionayo. Lakini kwa klabu ya Yanga nikizungumzia specifically, nadhani sisi tulishaikuwa na kiwanja, lakini kutokana na kushindwa kumaintain miundombinu iliyokuwepo, kile kiwanja kikapotea. Katika ahadi za rais wa club, Engineer Hersi Ally Said, ahadi yake namba 2, no, namba 1 ni infrastructure za club, yani miundombinu ya club, na aliweka wazi kwamba lazima atahakikisha club inakuwa na kiwanja chake, kwa maana training facilities na uwanja wa kuchezea mechi kubwa. Na wakati anatoa hiyo ahadi, alishaanza initiatives za kuanza ujenzi wa uwanja, kwa maana ya kuengage wataalam, na stage tuliyomo sasa hivi ni tunasubiria kupata BOQ kuweza kudetermine just kwa kuanzia tunaweza tukaanza na kiasi gani katika kujenga uwanja, na nadhani next Tuesday tuta receive hizo report kutoka kwa wataalam, then baada ya hapo tutaanza na ujenzi wa uwanja. Na sisi kama Yanga tuko katika process ya kujenga uwanja kwa sababu ni moja ya ahadi ya rais, na funds zimeshakuwa allocated, na tunategemea tutapata funds sehemu nyingine kuweza kuimplement ahadi ya Mheshimiwa Rais, pia na kufuata agizo la serikali la kutukumbusha kwamba hivi vilabu lazima viwe na viwanja vyake, na pia ni matakwa ya club licensing kuhakikisha kwamba kila klabu kinamiliki uwanja wake. Kwa hiyo sisi kama klabu ya Young Africans ndani ya miaka miwili tunahakikisha tunaweza kuwa na kiwanja chetu kwa mipango tayari tulionayo. Nisingependa kuidisclose, lakini ni kitu ambacho uongozi unaifanyia kazi kama priority number 1. Kwa hiyo tutajitahidi ndani ya miaka miwili tuwe na kiwanja chetu na sisi cha mechi, at least katika hizi mechi za ligi kuu ndogo ndogo, kutoa zile kubwa kama dabi ambazo zile zitabaki uwanja wa Taifa, lakini hizi mechi nyingine ndogo tunataka kuanzia baada ya miaka miwili tu tunazichezea pale Jangwani, na kwa mipango tulionayo inshallah tutafanikiwa.
Okay. Wakati juzi tu mkitangaza kwamba mtakuwa na jambo kubwa na mkakutana na kampuni ya Jackson Group na kusaini mikataba, yalizuka maneno mengi sana, naamini hata wewe ulikuwa mtandaoni, CEO uliyaona. Klabu ya Yanga imekuwa ikihusishwa na mchezaji Cesar Lobi Manzoki. Vipi kuhusiana na mchezaji huyo? Kuna ukweli wote kwamba mliwahi kumhitaji mchezaji huyo raia wa Jamhuri ya Afrika ya Kati?
Unajua kitu ambacho napenda kuhusu Tanzania ni influence ya social media. Huwezi kuwa control watu waongee nini kwenye vyombo vya habari, lakini pia ni jambo jema kuona klabu yako inahusishwa na wachezaji wazuri na wakubwa, kwa sababu nisikudanganye, katika huu ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, mchezaji kuja kuchezea Yanga it's a dream. It's a dream, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye asingependa kutamani kuchezea Yanga sasa hivi. Hakuna most complete team kwa sasa hivi in terms of finances, kuishi maisha mazuri, uwezeshaji, yani in terms of everything. Yani kucheza Yanga kwa sasa hivi ni it's like a privilege. Kwa hiyo mchezaji kama yule kuhusishwa kuchezea Yanga ni kawaida na tunategemea lazima iwepo hivyo. Lakini niwaambie tu Watanzania kwamba sisi usajili tumeshafunga na sasa hivi tuna wachezaji 13 kwenye timu yetu. Maana yake ni kwamba wanaohitajika ni 12. Kwa hiyo kuna changamoto pale ya kumwacha mchezaji mmoja. Kwa hiyo tusingeweza kumsajili mchezaji wa Viper akaongezeka akawa mchezaji wa 14. That's number one. Lakini number two, inabidi tuwe realistic pia. Ukimleta mchezaji aje kucheza namba ngapi? Kwa sababu kwa nafasi yake tuna wachezaji watatu wa kigeni afu tuna wachezaji wawili wa ndani. Kwa maana yupo top scorer nani, Fiston Mayele, tunaye Tumemsajili Lazarus Kambole kutoka South Africa, ni mchezaji mzuri sana na muda si mrefu watu wataanza kumuona kwa sababu ameanza kupona majeraha yake, atarudi. Ni mchezaji mzuri sana, atakuwa namba 2. Tuna Makambo ambaye amekuwa akiperform vizuri sana na ana msaada mkubwa sana klabuni na bado ana mkataba na Yanga kwa wachezaji watatu wa kigeni. Lakini pia kuna Ngushi, kuna Yusuf japo ni majeruhi, lakini ni wachezaji watano. Kwa katika position moja tayari tuna wachezaji watano. Kwa hiyo tungesema tumeongeza yule pale, maana yake ni kwamba tungeweza kudrop tena mchezaji mwingine mmoja. Na sisi tusingependa sasa hivi kubadilisha team kwa sababu wanasema a winning team never change. Kwa leo hii unaenda kumtoa mchezaji mmoja mchezaji, inakuwa sio fair. Probably angeweza kukaa bench na ana kipaji kizuri, mchezaji mkubwa kama yule pale, kiwango chake kingepotea. Maana yake sitegemei kwa sasa hivi kama kuna mchezaji atakuja kumpiga benchi Mayele, Makambo na Kambole, wachezaji ambao sisi tumewasign tactically. Hatujasign tu kumimpress mtu, no, it was a tactical signing na ni recommendation ya coach. Kwa hatuwezi kumletea mchezaji ambaye yeye hajamrecommend, tungekuwa tumemkosea sana. Na Watanzania wamekuwa wakisema ni si vibaya mkaiga practice ya wenzetu, mkajifunza, mkafanyaje. Sasa coach kasema niletee mchezaji fulani, then wewe mnaenda kule unamchukua mtu ambaye hakuwa hata kwenye plan unamsign. It is disrespect to the coach and technical bench at large. Kwa hiyo tukaona hatuwezi kufanya hivyo, na kwanza hakuwa kwenye mipango yetu kusema ule ukweli. Kwa hiyo ni rumors tu katika mitandao ya kijamii na vipo na vitaendelea kuwepo, sisi hatuna shida nayo.
Lastly, ningependa kufahamu sana na kitengo cha afisa habari. Soka ambapo mmemalizana na Hassan Bumbuli ambaye alikuwa afisa habari wenu, kumekuwa na mjadala mkubwa mitandaoni na naamini hata kuna wakati ulikuja na ukaliweka sawa kwamba kwa nini afisa habari lazima awe na kadi ya wanachama ya klabu ya Young African, lakini pia nafasi mbalimbali ambazo zilitolewa na klabu ya Young African kwamba wanahitaji watu wenye sifa zifuatazo ikiwemo kadi ya wanachama. Watu walikuja wakazungumzia hilo, lakini mpaka sasa mchakato ukoje? Lakini pia afisa habari atatambulishwa lini? Lakini pia waandishi wa habari wangependa kufahamu, ili si kwa ajili tu ya mashabiki wa Yanga, waandishi wa habari wangependa kufahamu taarifa zinazotolewa na afisa habari, lini atatambulishwa na vitu vingine.
More interesting. Labda nikwambie kitu kimoja Irene, kwamba kwanza sisi hatujaweka vigezo vya kuwa mwanachama kama unavyosema. Hii requirement ni kwa sababu tu sio weakness ya watu wa mpira, ni Watanzania kwa ujumla hatupendi kusoma. Requirement ya kufanya kazi Yanga na lazima mtu uwe mwanachama, nimekuta kwenye katiba ya mwaka 1968, the first constitution to be registered ilikuwa ni mwaka 68. Imeweka requirement ya mtu anayetaka kufanya directly kazi za klabu ya Yanga lazima awe mwanachama. Toka mwaka 68 hicho kipengele hakijawahi kubadilika, kutokana kwamba tumekuwa na mabadiliko 13 ya katiba. Hicho kipengele hakijawahi kubadilika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata ile katiba ya mwaka jana ambayo tulibadilisha mwaka 2010 ilikuwa ni requirement, na mnavopeleka hizi recommendations za kubadilisha katiba kwa wanachama, ni wanachama wenyewe wanaamua hiki kibaki, hiki kiondoke. Na wao waliamua kwamba hiki kipengele cha requirement ya kuwa mwanachama kwa mtu anayetaka kuajiriwa klabuni lazima kiendelee kubaki. Kwa hiyo tulifanya mabadiliko ya katiba ya Yanga mwaka 2021, kiliendelea kubaki kwamba mtu anayetaka kuajiriwa directly to the club na kufanya kazi Yanga lazima awe mwanachama. Kwa hiyo ndo maana tulivyotoa nafasi za kazi tukawakumbusha Watanzania kwamba kuna hii requirement lazima mtu aitimize, lazima uwe mwanachama wa Yanga ili kuweza kupata fursa ya kuajiriwa Yanga. Kwa hiyo tulichokifanya tukachukua hiki kipengele tukakumbusha tu kwamba mtu yoyote ambaye yuko interested kuajiriwa na Yanga lazima awe mwanachama. Kwa hiyo kama unavyoona ni kwamba tumetangaza nafasi 8 za kazi. 8 9 8. Umeelewa? Na kama unaona pale kuna nafasi nyingi. I don't know why you guys are interested na afisa habari, lakini kuna nafasi 8 ambao upatikanaji wake lazima utangaze, na katiba ndio inataka sisi tutangaze. Kwa hiyo tuna expect katika wale watu wote walioomba maombi, tumepata maombi karibia 470. Kuna kamati huru ambayo itakuwa inafanya usaili, watakaa watapitia katika watu 470 walioomba, je, wanakidhi vigezo kwa mujibu wa sifa zilizoainishwa? Kwa watakaa, sisi tutakachowapa bwana majina 470 haya hapa yaliyoomba, sifa ni hizi hapa kwa mujibu wa katiba, kazi kwenu. Kwa hiyo watakaa watachambua kuona wapi wenye sifa na wapi ambao wana sifa. Wenye sifa wote watawekwa ubaoni, watafanyaje? Wataitwa, watafanyiwa usaili, tuweze kupata watu ambao ni qualified, watu 8 kuweza kujaza zile nafasi. Na katika hizo nafasi atakuwemo afisa habari, kwa atakayepatikana kupitia mchakato ambao utakuwa ni wazi, Basi tutamtangaza. Na umeona watu wengi wameomba, sio tu nafasi ya mimi sijui kwa nini amuulizii nafasi ya CEO, kwa nini amuulizii mkurugenzi wa fedha, kwa nini amuulizii marketing manager, kwa nini amuulizii head of project. Yaani kuna nafasi nyingi sana ambazo wote watakaopita kwenye ule usaili utakaofanyika, basi atatangaza, tutamconfirm.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, naamini umesikia kutoka kwa kaimu mtendaji wa klabu ya Young Africans Simon Patrick. Amezungumzia kuhusiana na issue ya MANZOKI, kwa nini Yanga ilikuwa ikihusishwa na mchezaji huyo, na naamini sasa liko clear. Lakini pia kuhusiana na maandalizi yao kwa ajili ya michuano ya kimataifa, nikimaanisha CAF Champions League ambapo watacheza na Zalan FC ya kule nchini Sudan, lakini pia eneo la nafasi hizo ambazo zimetajwa hapa na afisa na CEO wa Yanga Simon Patrick. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yuko Esther Msofa. Hii ni Global TV, kwa heri.
Moja kati ya air fresh ambayo inafanya poa sana duniani ni Poppy, lakini kwa huku kwetu Afrika imekuwa ndiyo air fresh watu wengi wanaiogopa sana kuitumia ama kuinunua, na hii ni kwa sababu kwenye maduka kumekuwa na Poppy nyingi sana ambazo sio original. Yani watu wametoa kopi na kupoteza kabisa kiwango cha uzuri wa Poppy. Yani unaponunua ile feki, ndani ya muda mchache unakuta harufu imepotea, lakini pia haina ile harufu ya Poppy yenyewe ambayo inazalishwa ni original. Lakini haimaanishi kwamba Poppy original hakuna. Hapana, Poppy original zipo, lakini ni je, utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Karibu sana, kwa sababu leo nataka nikwambie kwamba Poppy original zipo na zinapatikana Afrika nzima, hata Tanzania pia Poppy original zipo, lakini utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Kwanza, unaposhika box la Poppy original utaona lazima kuna sehemu imeandikwa DX, kwamba hiyo ndo kampuni ambayo inatengeneza Poppy. Lile box la Poppy ambayo sio original hakuna sehemu yoyote ambayo unaona kumeandikwa DX. Lakini pia unaposhika Poppy ambayo ni original, lile box lake juu hawajaweka nailoni yoyote ile. Poppy ambayo sio original utaona kwenye box pale wamekuwekea nailoni. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu. Lakini pia ndani ukiingia pale ambapo unaitoa Poppy original ukiitoa kwenye kifuniko chake juu utaona pale imeandikwa DX. Lakini Poppy ambayo sio original kwenye kifuniko chake utaona hawajaandika kitu chochote kile. Bado naendelea kukuambia ile Poppy ambayo ni original kwenye kifuniko utaona kuna upapi umepita pale wa gold. Utaona katika Poppy ambayo ni original ule upapi ni mdogo sana, lakini katika Poppy ambayo ni feki wameweka ule upapi ni mkubwa sana. Lakini pia pale ambapo umeshika Poppy original, wewe itikise, itatengeneza mapovu, lakini yale mapovu ndani ya dakika moja ama sekunde 30 utakuta povu lote limepotea. Poppy ambayo sio original, tikisa lile povu itakaa hata kwa dakika 15 halijapotea, ujue hiyo Poppy sio Poppy original. Lakini kama bado unataka kuendelea kujiridhisha, chukua Poppy original kwenye chupa yake, angalia chini, utaona kuna lebo ya moto, lakini pia utaona kuna expire date. Lakini ukishika Poppy ambayo sio original utaona hamna kitu chochote kile. Kama wewe ni mpenzi wa Poppy na muda mrefu sana ulikuwa ukitamani kurudi katika Poppy, basi naomba nikwambia kwamba Poppy bado ipo na imerudi kwa kasi kubwa sana. Tena Tanzania inapatikana original, zipo za kutosha.